Wamezungumza mambo mengi, mengine yanayohusu Mbetukie, mengine yanayonihusu mimi, mengine yanayoihusu serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana viongozi wangu ambao mmepata nafasi ya kuzungumza hapa. Yote mlioyasema nimeyapokea, asanteni sana. Lakini niwaletee salamu wana Nane Nane, wana Isyesye, wana Mbeya mjini kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimu sana. Mtu amesema pale lakini hana kisemeo, kwa hiyo hamjamsikia. Mimi nitamsemea. Amesema na mimi nimpelekee salamu nimwambie mnampenda sana, au sio? Basi zimefika, nitampelekea. Anawasalimu, lakini salamu zake bwana, jina la rais huwa halitajwi bure. Salamu zake zinakuja kwa uzito na mambo mazito mazito yaliyofanyika hapa kwenye kata yetu ya Isyesye, hapa Mbeya mjini, hapa mkoani Mbeya. Na hata leo jambo lililotukusanya hapa la kutoa hizi pikipiki, hizi pikipiki zingekuwa zinapita hewani kama sio barabara ambazo zinatengenezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi mmesikia hapa, wengine wamesema barabara zinakuja. Amezungumza dasi wetu hapa akimwakilisha mkuu wa wilaya, ameeleza kuhusu barabara za lami zinazojengwa hapa Mbeya mjini. Tunao uhitaji wa lami, mitaa yetu bado ni vumbi. Lakini ndugu zangu, kwa nini nazizungumza hizi? Ni kwa sababu tayari tumeshaona jitihada zinazofanyika mpaka sasa. Salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi tuko Nane Nane huko, lakini mmeona hapo magreda yakipishana kutengeneza njia ya barabara nne. Hapa aliyezungumza kwanza alisema kilomita 29 kuanzia Nsalaga mpaka Ifisi, lakini tulishapeleka maombi serikalini kuanzia Ifisi itafika mpaka njia panda airport kule Mbeya airport. Lakini pia upande wa Nsalaga hapo Mlima Nyoka kuna ajali nyingi sana. Tunataka barabara isogee nyuma, isianzie Nsalaga iende kule mbele kule. Kule nako tumepewa kilomita 5. Jumla ngapi wanaofanya hesabu? Ah, jamani, hesabu ndogo hiyo. 29 jumlisha 3 ngapi? 32 jumlisha 5 ngapi? Kilomita 37 zitajengwa njia nne. Mna wasiwasi na Dr. Samia Suluhu Hassan? Sasa kuna watu tukiwaambia Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga barabara, tukiwaambia mradi mkubwa wa maji wa Kiwira Dr. Samia, basi wao wana kiriba fulani hivi kinawakaba. Sasa ulitaka tukutaje wewe? Wewe umefanya kazi gani? Oh, ni kodi zetu. Wewe unalipa ngapi ambazo sisi hatulipi hizo kodi? Watu wote kodi tunalipa, na hata barabara hii tulianza kulipa tangu hizo kodi na haikujengwa. Barabara inajengwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, na ni lazima tumpongeze na kumshukuru.
Debe tupu, oh, debe tupu, acha zako kelele bure, wajikausha sauti, acha zako kelele, tandika mkeka ukae utulie.
Mbeya oye! Dr. Samia oye! Ndugu zangu, nianze na changamoto zilizotajwa hapa, zingine kwenye risala, zingine amezitaja diwani wa kata hii. Nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa kujitokeza kwa wingi. Hapa madiwani hawa wangepata nafasi ya kila mmoja kueleza yaliyofanyika kwake. Ndugu zangu wana Mbeya, tumepiga hatua. Usikubali mtu akakuletea dharau. Wewe mtoka Mbeya mjini, wewe mpiga kura wa Mbeya mjini, tumepiga hatua. Sasa hapa Isyesye, Mheshimiwa diwani amezungumza zingine za hapa sokoni, na yeye angepata nafasi angeeleza mambo yaliyofanyika huko ya barabara. Jamani, mmemsikia hapa chifu wetu ametaja barabara Mapelele. Mapelele ilikuwa ikitajwa watu wote wanapiga makofi. Leo makofi yanapigwa kwamba mkandarasi yuko site. Hebu sema site. Site manake yuko pale anafanya kazi, barabara inajengwa, na sio hiyo peke yake, zitajengwa nyingi tu. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa diwani hapa amesimama ameeleza changamoto. Kwa sababu ya muda mfupi aliyokuwa amepewa hakupata nafasi ya kueleza mambo mazuri yaliyofanyika kwenye elimu, kwenye mambo mengi kwa kweli. Lakini ameeleza changamoto hapa Ya maji. Sasa kwa namna alivyoelezea mimi nilimwelewa kwamba hapa Nane Nane hatuna maji, lakini nimepata ufafanuzi kwamba changamoto kubwa ya maji tulionayo ni ya upande wa kule vyooni, lakini kwa ujumla hapa Nane Nane kuna maji. Ni sawa sawa au hakuna maji Nane Nane? Maji yapo, isipokuwa chooni ndio hakuna maji, si ndio jamani? Sawa. Sasa hilo la chooni limeisha. Ameshakuja hapa meneja wa maji kwa upande huu wa Uyole. Sasa leo ni siku ya Jumapili, kesho pia ni siku ambayo sio ya kazi. Siku ya Jumanne watatia timu hapa, tatizo lile linaenda kuondoka kule. Sasa hilo ni moja, lakini la pili, kwa sababu lile eneo ni la choo, kuna mawili mtaalamu atakapokuja Jumanne, aidha tunahitaji matenki ili maji yanapokuja, maji siku yanayotoka, maji yale yajae kwenye matenki ili tusipate changamoto siku kukiwa na mgao hapa, ama kisima kichimbwe pale karibu na choo ili maji yawepo ya kutosha kila wakati, kwa sababu choo cha stendi kikikosa maji manake tunakaribisha magonjwa hapa. Sasa meneja, madam uko hapa, utafanya hayo mawili, wewe utazame lipi linawezekana. Kama ni kuchimba kisima, kichimbwe kisima, lakini kwa maana ya kipindi hiki lazima mfumo wa maji upelekwe pale ndani ya wiki ijayo. Lakini ili la kisima, kama kisima hakiwezekani, basi mtueleze sisi tufanye hiyo kazi ya kuleta matenki hapa. Wane nane nane watu, ni watu watanashati, hawezi kuwa wanapata tabu kwenda chooni au vipi? Basi tufanye hiyo kazi wiki ijayo, alafu mimi mtanipa taarifa hapo. Vipi? Tuko vizuri eh? Haya, lakini jambo hili lilielezwa pia na viongozi wengine waliokuwa wamesimama hapa kuhusu hii changamoto. Sasa nadhani hilo la maji limekwisha, lakini mmenisikia nikitumia neno mgao. Sisi Mbeya ni jiji, hatuwezi kuwa tunazungumza jamani shida ya maji. Hapa mmesikia nikiwaambia Dr. Samia Suluhu Hassan anawasalimu. Tatizo la maji Mbeya mjini lazima liishe, na litaisha kwa sababu mradi umeshaanza. Kama mnavyoona hapa, magari yanapishana kutengeneza barabara njia nne, hivyo hivyo yanapishana huko chanzo cha mto Kiwira ili maji yaje Mbeya mjini. Sisi hapa tutakuwa hatuna mgao mradi ule ukikamilika. Na ninyi mnakumbuka, baadhi yenu mlishuhudia mradi ule wakati tukitia saini ulitiwa pale Uyole, na sasa tuliambiwa ni miaka 2 mradi utakuwa umekamilika. Msiwe na wasiwasi wana Mbeya mjini, maji ya kumwaga yanakuja kama alivyosema hapa chifu kuhusu mitaa yake fulani huko ya Ikoroti kule Ilemi. Basi msiwe na wasiwasi wana Mbeya mjini, maji yanakuja, sote tutakuwa safi. Na mimi kwa kweli nishasema mahali pengine, niseme na hapa, hata mimi nywele zangu zile nitarudisha. Unajua zile zikiingia vumbi huwa ni mtihani. Mbeya oye! Mbeya oye! Sasa zimeelezwa changamoto zingine kwenye risala ambayo katibu wa Mbetuke ameisoma hapa. Kwanza ameeleza kuhusu mikataba ambayo madereva hawana na wale wamiliki. Hilo tutalifanyia kazi, tutazungumza na viongozi wale wamiliki tuone namna ya kufanya. Kwa nini? Kwa sababu sheria za nchi hii, jamani, nyie si mnajua mbungeni mwanasheria. Sheria za nchi hii ndicho ambacho kinatakiwa, na hakuna mtu anaweza kukwepa hapa kujifanya yeye mjuaji. Kwenye hili hakuna ujuaji, sheria lazima ifuatwe. Na mimi kama mbunge wamiliki na wapenda sana, na kwa kweli ni kazi yangu kuwatetea kama wana changamoto, mimi kuzifanyia kazi. Wakati huo huo ni kazi yangu kama mbunge pia kuwatetea wanambetuke kama wanazo changamoto dhidi ya wamiliki wao. Sasa hawa viongozi mimi nitakaa nao kuhusu changamoto hii ya mikataba, tuone namna ambayo tunaweza sisi sote tukasonga mbele kimaendeleo. Mwenye basi asonge mbele, aongeze na mabasi mengine, sisi tunafurahi, anajiletea yeye maendeleo kama familia, lakini nchi yetu pia. Ila tunatamani pia hata konda wa hilo basi na yeye asonge hatua moja kwenda nyingine. Wakati huo huo na dereva naye asonge kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wana Mbetuke, hoja yenu hiyo ya kukosa mikataba tumeisikia na tutaifanyia kazi. Changamoto nyingine iliyoelezwa ni kwamba wamiliki wamewaondoa hapa ofisini, ofisi ambayo huko nyuma ilikuwa inatumika.
Na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba zoezi hili limeanza baada ya uchaguzi wa viongozi wapya. Sasa nikawa na tafakari nasema, hey, kumbe siasa bwana, siasa sio tu za vyama vya siasa, kumbe siasa ziko maeneo yote. Ziko maeneo yote. Lakini hilo lisiwape wasiwasi, hiyo changamoto nimeielewa, na madam serikali ilishaanza kuifanyia kazi, basi tuache ifike mahali ambapo watakuwa wamefika. Lakini na mimi kama mbunge, msiwe na wasiwasi, tutazungumza na wenzetu wamiliki, kwa sababu sote tunataka tupate maendeleo binafsi, lakini pia tuchangie kwenye maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, changamoto nyingine iliyoelezwa hapa ni kuhusu mabasi kwamba yanaishia njiani. Alizungumza mwenyekiti nadhani wa stendi kwamba mabasi yanaishia kule nje wakati wa usiku, lakini pia wakati wa mchana magari mengine hayaji Nane Nane, yanaishia kule upande wa Uyole, na akaeleza kuhusu stendi ya Usangu. Sasa hayo tutayafanyia kazi kwa kushirikiana pamoja na ninyi. Kwa nini? Kwa sababu wanaoendesha yale magari naamini ni sehemu ya huu moja, na kama sio sehemu ya huu moja, nyinyi wa hapa Mbeya mjini ndio wale wanatakiwa kufata masharti yenu, sio waje nayo ya kutoka kwao. Kwa sababu kama wapo kwenye huu moja, manake wanapaswa kuelezwa kwenye huu moja kwamba msiishie njiani, piteni Nane Nane. Na kama hawapo kwenye huu moja, tutafute namna wao waingie kwenye huu moja ili na wao zile taratibu tulizojiwekea ziendelee. Lakini hapa mmesikia mwakilishi wa RPC yupo, lakini pia na RTO yupo. Hiyo changamoto ambayo mmeisema ya mabasi kuishia kule tutaifanyia kazi. Kwa maana ipi? Kama hayastahili kuishia pale, hayapaswi kuishia pale, lazima yaje Nane Nane, yachukue abiria hapa, yashushe abiria hapa, then yaendelee na safari zake.